Rahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada ma fi ilmi llahi salatan daimatan bidawami mulki llah. Ukurasa wa 76, kitabu Durratun Nasihina, qissatun ajibatun, pana kisa cha ajabu kinachosema ya ayuha likhwan, enyi ndugu. Saala qaumu Isa min Isa alayhi salatu wassalam taaman, kwamba watu wa Nabii Musa, watu wa Nabii Isa waliomba kwa Mtume Isa alayhi salatu wassalam, walimwomba chakula kama vile storia jana tulivyoiona. Fasalu, akaambia fasalu uqaiba saumikum rahmatallahi wa maghfiratahu, ombeni baada tu ya kumaliza saumu zenu. Aliwaagiza wafunge siku 30, eh? Akawaambia basi ombeni, fasalu uqaiba saumikum rahmatallahi wa maghfiratahu, baada tu ya saumu yenu ombeni kwa Mwenyezi Mungu rehma yake na msamaha wake. Wa innama summiya al-eidu idan, ni hakika idi ikaitwa idan, liannahu yaudu fi sanati marratain, ni kwa sababu kuwa sikukuu hiyo inajirejea kwa mwaka mara mbili. Walihadha ruwiya an Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, kwa sababu hiyo yamepokewa maneno kutoka kwake Sayyidina Abdallah bin Mas'udi radhiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam idha samu shahra Ramadan, pindi watu watakapofunga mwezi Ramadhani, wa kharaju ila idihim, na wakatoka kwenda kwenye sala yao ya Idi. Yaqulu Allahu ta'ala lilmalaika, Mwenyezi Mungu husema kuwaambia malaika, ya malaikati, enyi malaika wangu, inna kulla amilin yatlubu ajrahu, hakika kila mtu mfanyakazi anataka mshahara wake. Wa ibadi alladhina samu shahrahum, na waja wangu wale ambao walifunga mwezi wao wa Ramadhani. Wa kharaju ila idihim, wakatoka kwenda kwenye idi yao. Yatlubuna ujurahum, sasa wanataka mshahara wao. Ashhidu anni qad ghafartu lahum, sasa shuhudilieni. Mungu anaongea na malaika wake, anawaambia ushhidu lakum, ushhidu anni qad ghafartu lahum, shuhudilieni kwamba mimi nimeshawasamehe hao, huu ndio mshahara wao. Fayunadi almunadiya, fayunadi almunadi, atatangaza mwenye kutangaza, ya ummata Muhammadin, enyi umati Muhammad. Yani pale watu wameenda Idi hawajaondoka bado, tangazo linatoka, ya ummata Muhammad irji'u ila manazilikum, rudini majumbani mwenu. Faqad buddilat sayiatukum bilhasanat, ni hakika makosa yenu yamebadilishwa kwa kufanywa kuwa ndio mema yenu. Min fadlillahi taala, kwa fadhila yake tu Mwenyezi Mungu Taala, sio kwa ibada yenu. Hakuna ibada ambayo itamtia mtu peponi bila rehema yake Mwenyezi Mungu na fadhila yake. Na hasa hasa zama zetu hizi, ibada hizi tunazozifanya, mtu anaanzia kwenye udhu kule, Hana tambihi hata kidogo, hata ile khushui na khudhui, ajue kwamba anashika udhu anafanya kitu gani, hajui. Lakini akitoka pale akisimama kwenye msala hajui pia naye anafanya nini, anaongea na nani, na asimame vipi, aweje, hajui. Alafu ibada hii unataka kusema ndio ikutie peponi? Kuna bwana mmoja alilelewa na mama yake, lakini katika kulelewa na mama yake, siku moja mama akamwona mwanaye anaswali. Alipofika kwenye shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah pale, alafu ile shahada ya pili ya mtume ile, yule mama anamwangalia tu mtoto wake. Mtoto ameswali tu vizuri, akamaliza akatoa salamu, lakini mama akamuuliza pale uliposema ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, pale ulimuhisi vipi mtume? Ulimhudhurisha mtume mbele ya macho yako? Anasema hapana. Anamwambia bado hujaswali, bado hujaswali. Sasa swala ya watu kama hawa labda kidogo ndio unaweza ukasema inaweza ikamfanya mtu aende peponi, lakini hizi za kwetu hizi mtihani. Yaani tokea mtu anaingia ile Allahu Akbar, hapo ndio imeanza soko kufunguliwa, barabara zimefunguliwa, wapiga debe wanapiga debe, si wafanyaje wa hivyo, mpaka mtu anatoa salamu hajui ameswali raka ngapi. Mwingine ameshatoa salamu tayari, sasa hivi nilichoswali hapa rakaa tatu au nne, anatashakuki hapo, ah, bwana Mungu atajaza mwenyewe. Ndio kinachoishia ni hicho. Sasa swala hii usitegemee kwamba hii swala itakutia peponi wewe, ila kwa fadhila yake tu Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa huruma yake. Ndio hii hapa, min fadlillahi taala, eh? Kama qala alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume amesemaje? Idha kana yaumul fitri wa kharaja nnasu ila almusalla, itakapofika siku ya Idi lfitri watu wakatoka kwenda kwenye hiyo sehemu ya kuswalia, wasajadu lirabbihim, wakasujudu kwa Mola wao. Yaqulu Llahu taala, mwana pa Mtume anasemaje? Wasajadu lirabbihim, wakasujudu kwa ajili ya Mola wao. Hakusema kwamba wakaswali kwa ajili ya Mola wao. Ni nini kinaonyeshwa kile kikubwa zaidi ndani ya swala? Sijida ni kitu kikubwa mno. Udhalili wako pale ndio unauonesha mbele ya Mungu kwamba wewe si chochote wala wewe si lolote. Paji lako la uso unaweka chini, kichwa chako hiki kichwa hiki ndio chenye maarifa, sijui chenye nini, chenye uzuri, ule uzuri wako ule wa sura uko hapo, lakini unaambiwa weka chini, na ukakubali kuweka chini lillahi taala. Sijida ina jambo kubwa sana, na ikapendekezwa kwenye sijida pale, basi ulete dua, umwombe Mungu ya kheri zako na dunia yako. Sajadu lirabbihim, wakasujudu kwa kumsujudia Mola wao. Taala anasema ya ibadi, ya ibadi li sumtum, enyi waja wangu nyie mlifunga kwa ajili yangu, wali aftartum, na mlifuturu kwa ajili yangu. Kwa maana mlifungua ile siku ya Idi ile mlifungua, lakini kwa ajili yake Mungu. Siku ya Idi kufunga ni haramu, Mungu kaharamisha kufunga siku ile, na kweli Waislamu siku hiyo hawafungi, ni kutekeleza hiyo amri ya Mwenyezi Mungu. Mungu kitendo kile kinamfurahisha sana, watu kula katika siku ile, chakula anawapa yeye, kila kitu anawafanyia yeye, lakini bado anafurahishwa kuwaona waja wake wanakula siku ile. Wali sallaitum, na nyie mmeswali kwa ajili yangu, ndio ile swala ya Idi.
Faqumu maghfuran lakum ma taqaddama min dhunubikum wama taakhara. Sasa ondokeni, hiyo faqumu, ondokeni, sio simameni, ondokeni hapo kwenye mswala, tena muondoke maghfuran lakum, hali ya kuwa nyie ni wenye kusamehewa madhambi yenu yaliyotangulia na yale yaliyochelewa, yote yamesamehewa. Waqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, na amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, ijtahidu yauma alfitri fi sadaqati wa a'mali alkhairi walbirri min as-salati wazakati. Bwana huyu anasema jitahidini siku ya Idi al-Fitri, jitahidini fi sadaqa, katika utoaji wa sadaka siku ya Idi. Ndio Idi al-Fitri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametwambia kuwa kuna zakatul fitri siku ya Idi Fitri, ni kwamba kila nyumba ya Muislamu paingie furaha siku ile, isije ikawa nyumba ya Muislamu tena pamekuwa kama nini, kama magereza, hakuna furaha, imekuwa kama magereza, hakuna chakula kizuri siku hiyo. Hapana. Ndio maana zaka wenye uwezo wote watoe kuwapa wale ambao hawana uwezo, ili nini? Ndani ya nyumba zote za Waislamu siku ile paingie furaha. Ndio hili anatuagiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena hii mina sadakati wa a'mali alkhair, na matendo ya kheri pia watu wajitahidi ndani ya siku hiyo. Lakini sisi tunafanya kinyume chake. Ndani ya Ramadhani watu wanakwenda vizuri, misikiti inajaa, lakini siku ile ya Idi ndio siku hiyo hiyo watu wanatoka kwenye misikiti, watu wanatoka kwenye ibada, wanakimbilia huko kwa shetani. Siku ile ya kwanza tutaona msikiti umepwaya. Siku inayo watu wanalala mitaroni, siku hii wale wale wafungaji ndio hao utawaona wengine wamevaa vichupi na hivi wanaongozana kwenda mjini huko kwenye starehe. Tumegeuza. Bwana Mtume anatuambia siku ile tukithirishe, tujitahidi kutoa sadaka na mambo ya kheri, walbirri, na kutenda matendo ya wema, mina salati wa zakati, katika utoaji wa zaka na kuswali. Isije ikawa tena siku ya Idi mtu akishaswali Idi ndio basi hana swala tena wewe mpaka Ramadhani nyingine ndio utamwona msikitini. Hiyo sio hali ya Muislamu. Hali ya Muislamu, ibada yake ni ya kila siku, ibada yake ni ya kila saa, ibada yake ni ya kila dakika. Yeye yuko kwenye ibada maisha yake yote, tuseme Muislamu yawe ni ibada. Ukienda shambani, unakwenda shambani kwa ajili ya kutafuta halali yako, ni ibada hiyo. Ukienda kazini, unaenda kufanya kazi ili upate chako cha halali, ni ibada hiyo. Ukienda kwenye biashara, utafanya biashara zako kwa uadilifu kabisa, ili nini? Unatafuta kile cha halali yako, hiyo pia nayo ni ibada. Ile kuitafuta halali ni ibada peke yake, tena kubwa sana. Usipoitafuta halali, maana yake utakula haramu, na ukila haramu vitu vyote vinazima. Ni sawa sawa kama vile internet imezima, hakuna kinachoendelea. Ndio sawa sawa na mtu aliyokula haramu. Dua zako haziendi, swala zako hazikubaliwi, kila unachokifanya hakiendi, kwa sababu tumbo limepokea vitu vya haramu. Wa akthiru at-tasbiha watahlila, na mkithirishe tasbihi lakini pia na tahalili. Shekhe wetu Alhaji Muhammad Nasir radhiyallahu ta'ala anhu alitufundisha ni kwamba siku ya Idi kuna tasbihi zinafanyika, tasbihi subhanal azim wa bihamdihi, subhanal azim wa bihamdihi, subhanallahi alazim wa bihamdihi. Hiyo siku ya Idi, ile siku kabla watu hawajatawanyika, kwanza inafanyika tasbihi. Lakini kumbe hili kalichukua kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Lakini yule shekhe ni mlezi, analea, hakwambii kwamba hili limetoka kwenye hadithi fulani au limetoka kwenye aya fulani. Wewe unachoambiwa, mwanangu, shika hiki hapa, unashika kile unakwenda nacho. Leo ndo unakuja kukigundua, la, kumbe imetoka kwenye hadithi hii hapa. Mwenyezi Mungu amrehemu sana. Fa innahu alyawmu alladhi yaghfiru Allahu fihi dhunubakum, hakika hiyo siku ya Idi ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zenu. Wayastajibu duaakum, naye Mwenyezi Mungu anajibu dua zenu siku hiyo. Wayandhuru ilaikum birrahmati walmaghfira, naye Mwenyezi Mungu anawatizama kwa jicho la rehma na jicho la maghfira, jicho la msamaha. Unajua, mara nyingine mtu akikukasirikia, lile jicho lake akikutizama tu unajua kwamba huyu leo hayuko vizuri, huyu kakasirika. Kwa kutizamwa tu wewe utajua. Lakini Mwenyezi Mungu ana jicho lake la kuwatizama watu wa kurehemewa na ana jicho lake la kuwatizama watu wasiorehemewa. Na Mungu ajalie na sisi tuwe katika wale wenye kurehemewa. Qala Wahab ibn Munabbih, Wahab ibn Munabbih amesema, yahzunu iblisu fi kulli idin, kwenye kila idi Ibilisi anahuzunika, Ibilisi anapata huzuni. Fayajtamiu indahu alabalisu, watakusanyika maibilisi wote mbele yake. Alabalisu ni jamu ya Iblis, jamu yake sasa alabalisu. Kwenye vitabu vya uganga kule mkisoma mtaona kuna vitu kule vinapigwa kasam zake ni kwa ajili ya kutawasali na maabalisi. Ni mambo ya kishetani hayo. Mtu anaenda kutawasali kwa Ibilisi, si mambo ya kishetani hayo? We toka lini we Ibilisi ukatawasali naye? Na ni nani kwanza aliyekufundisha hivyo? Utakuta kuna mambo mengine watu wanayafanya, lakini wanayafanya sijui kwa kutokujua au ni makusudi, lakini ni mambo ya kujitia kwenye ushetani, ni vitu visivyofaa. Sasa msije mkaona tu kwenye vitabu ukaona mbona iko kwenye kitabu. Ah, sio vitabu vyote vinafundisha kheri, sio vyote. Ndio maana siku moja Sheikh Alhaji Muhammad Nasr radhiallahu anhu alisema, aliyemwambia ni Sheikh Haji Muhina huyu, na mimi nilikuwepo siku hiyo. Akamwambia Bahaji, ilikuwa tuko hapa nyumbani kwake, nyumbani kwa Sheikh Haji hapa, tulikuwa kuna kitabu kimoja kinaandikwa, mwandishi nilikuwa ni mie, naandika andika hivi. Sheikh Haji akatoa kidogo neno kumwambia Sheikh, mbona kwenye vitabu vingine haiko hivi? Hapo Sheikh asema, Bahaji, hata wewe bado hujanielewa tu. Asili yake msifuate vitabu, nifuateni mimi. Msifuate vitabu, nifuateni mimi. Sababu vitabu viko vingi, alafu hivyo vitabu vingi hivyo sio kwamba vyote vinaelekeza kheri, la, kuna vingine vinaelekeza shari. Sasa ndio kama hivyo, ukisikia watu wanatawasali na al-abalis, si shari hiyo. Sasa wewe ukiona kitabu tena kitabu kimeandikwa na mtu Mwarabu, jina lake la Kiarabu, nasema unaona Abi Najahi huyo ndo kaandika kitabu hiki, si mchezo, kitabu kutoka Turki hiyo. Wewe unachukua kile unaenda kutumia, maskini unatawasali na mashetani nyumbani kwako, mashetani yanatawala na hufanyi jambo mpaka utawasali kwa Ibilisi. Hilo ni jambo la hatari sana. Kwa hivyo vitabu vyote si vya kufuatwa, bali vitabu vile mu'tamadi, vyenye kutegemewa, vyenye kujulikana, vina kheri, ndio hivyo vifuatwe.
Sasa wale maibilisi wakikusanyika mbele yake, mbele ya baba yao, fayaqulun, wale maibilisi wanasema, ya sayyidana man aghdabaka minas samai wal ard hatta nukassirahu, ni nani huyo aliyekukasirisha leo? Ni nani huyo aliyekukasirisha, ikiwa ni wa mbinguni au ni wa duniani? Kwa nini hata nukasirahu, twende tukamvunje vunje. Fayaqul, yule baba yao atawajibu, yule ibilisi mkubwa huyo anawaambia, la walakinna Allaha qad ghafara lihadhihi al-umma fi hadha al-yawm, mimi sijakasirishwa na yeyote wa mbinguni wala wa duniani, ila Mwenyezi Mungu leo amewasamehe ummati Muhammad wote ndani ya mchana huu tayari washasamehewa. Hiki cha kusamehewa watu, Ibilisi kimemtia huzuni kwamba motoni sasa taenda peke yake, naye anataka aende na kundi la watu, kundi lishasamehewa na Mola. Anahuzunika, watoto wake anawaambia, leo umati Muhammadi umesamehewa. Fa alaikum an tushghiluhu biladhat almahdhurat, sasa ni kazi yenu, alaikum, ni kazi yenu nyie, an tushghiluhum biladhat washahawati almahdhurat, leo mwende mkawashughulishe, juu yenu nyie kwenda kuwashughulisha kwa starehe mbalimbali, kwa ladha mbalimbali, almahdhurati, zile za haramu, ndio kazi yenu ya leo. Washurubi lkhamr hatta yubghidhahum Allah fayuadhibuhum, mpaka ifikie hali Mwenyezi Mungu awakasirikie na ikisha awaadhibu. Ili somo analitoa Ibilisi kuwafundisha vijana wake kwamba waende wakaifanye kazi hiyo ndani ya siku hiyo, siku ile ambayo watu wametoka kwenye Ramadhani wameshatakata wazuri kabisa, siku ya Idi washapata msamaha, wako weupe. Sasa Ibilisi huzuni yake anataka aimalizie kwa Waislamu waliotakata kiasi hicho. Katika Zubda kule ikasemwa, wa alaika bil umda watakhruju min adai ma fil uhda watadkhulu fi sariri ljanna. Iko hivi, wa alaika bil umda, jilazimishe kuwa na msimamo, usiyumbeyumbe. Leo umekuwa kwenye ibada, kesho umeacha, wiki nzima unakwenda hovyo tu, ufanye ibada. Leo umeshika uradi, kesho umeuacha, unakwenda hovyo kabisa, kama vile sio muridi. Alaika bil umda, jilazimishe kukaa kwenye msimamo. Watakhruja min adai ma fil uhda, ili utoke katika ule utekelezaji wa nini al-uhda, ile kawaida, ule ukawaida ule, utoke kwenye ukawaida, maisha yako ya kawaida yale uyaache. Make maisha ya kawaida ndio hivyo, unapenda kupumzika pumzika tu kila wakati, unapenda ulale kila wakati, unapenda ule kila wakati, unapenda hivi utembee tembee kidogo hivi na huku na kule, usikokuwa na faida. Haya ni mambo aluhuda, ni mambo tu ya kawaida. Toka huko sasa, watadkhulu fi sariri ljanna, na uingie kwenye viti vya peponi, uingie kwenye kitanda cha peponi. Kitanda cha peponi mzee, uingie kwenye ibada. Ukiingia kwenye ibada ndio umeingia kwenye viti vya peponi, umeingia kwenye kitanda cha peponi, kwa sababu pepo huwezi kuipata kama we hujajinyoosha vizuri. Ni lazima unyooke vizuri. Maasi hebu yaache mbali, uvivu pia nayo uache mbali, alafu jitahidi kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu amekulazimisha Na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Darsa yetu itaishia hapa. Somo la kesho ni somo la 20 kuelezea fadhila ya kufunga.